Na hapa tunaye Humphrey Otaru ambaye ni mratibu kutoka asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa maarufu kama YUNA. Lakini kuna program hii ama mwigo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa hapa nchini Tanzania ikijulikana kama TIMUN. Tumekuwa tukisikia mara kadhaa kuhusiana na program ambazo wamekuwa wakizifanya. Humphrey, karibu sana. Na kabla tujaendelea zaidi, hebu tuambie tunavyozungumzia TIMUN tunamaanisha nini hasa na ni vitu gani ambavyo mnatekeleza?
Okay, kama ulivyonitambulisha naitwa Humphrey Otaru, ni mratibu wa clubs za Umoja wa Mataifa kwa ngazi ya sekondari na vyuo kutokea asasi ya Vijana wa Umoja wa Mataifa. So far asasi ya Vijana wa Umoja wa Mataifa ina program nyingi ambazo zinafanya, lakini moja kubwa ambayo tunasema ni international program ni hii ambayo ni Tanzania International Model of UN. Tanzania International Model of UN yenyewe ni tunasema ni mkutano kivuli wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa tunachokifanya ni kwamba tuna wajengea uwezo vijana katika masuala ya uongozi na diplomasia, katika kufanya research mbalimbali ya masuala mbalimbali ambayo yanaikumba jamii duniani, lakini mwisho wa siku wanakuja na resolutions kwamba baada ya kuwa na changamoto kadhaa ambazo tumezungumzia, je, tunakuja na majibu gani? Yaani kwamba resolutions zile ambazo tunakuja nazo ni zipi? Kwa huu mkutano wa tusema TIMUN wenyewe unalenga zaidi kuwapa nafasi vijana wapatao 200 kushiriki, na kila mwaka huwa tunafanya. Na mbali na hapo, katika vijana wa 200 wanaoshiriki wanapata nafasi ya kuweza kushiriki program tofauti tofauti ndani ya huo mkutano. Kuna program ambazo zinafanya trainings mbalimbali za masuala ya uongozi na topic ambazo huwaga tunazizungumzia. Kwa mfano halisi, kwa mwaka huu tutakuwa na topic zisizopungua 4. Topic ya kwanza nafikiri itakuwa ni masuala ya mazingira, namna gani vijana wanaweza kuwa sehemu ya kuwa, I mean, kuwa chachu au sehemu ya matokeo bora ya upande wa mazingira na vinginevyo. Lakini pia tuna topic nyingine ya masuala ya afya ambapo tumejaribu kugusia zaidi kwenye upande wa mental health problem. Nafikiri ndio janga kubwa ambalo sasa hivi vijana tunalipitia. Kwa hiyo pia tutapata nafasi Ya afya ya akili, yes.
Masuala ya afya ya akili.
Kwa hiyo tutapata nafasi kuweza kudiscuss zaidi. Nafikiri pia kutakuwa kuna symposium ambayo tutaifanya kabla ya mkutano ambao utajikita zaidi kwenye masuala ya afya. Nafikiri kwa wanaofuatilia wataweza kufahamu ni lini na wapi tutafanya. Kwa vijana wa Tanzania itakuwa ni nafasi kwao kuweza kushiriki.
Ni vizuri pia ukawaambia ni wapi inafanyika na ni kuanzia tarehe ngapi na vijana wa umri gani ambao ndio wanaweza kushiriki katika programu hiyo.
Okay, tukisema ni kuanzia kwenye umri, umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 30. Yes, kwa kijana ukija kuangalia kwenye huo umri ambao tunacheza hapo, wewe una nafasi kuweza kushiriki.
Ndio.
Yes, lakini kwenye Youth Symposium tumesema bado hatujaitoa tarehe yake exactly ni lini, lakini kwa wanaofuatilia peji zetu za YUNA Tanzania, Tanzania Moon, wataweza pia kufahamu very soon tutatoa. Ya, tuko tunafanya some logistics za hapa na pale, lakini kwenye upande mwingine wa activity ambazo tunafanya, kwa sababu hiyo naizungumzia Youth Symposium ni moja ya pre-activity. Yes, kuelekea mkutano.
Mkutano huu wa TIMUN ambao sasa ndio mtakuwa yanatolewa mafunzo ya uongozi na diplomasia kwa vijana, sio?
Yes, kwenye Youth Symposium mara nyingi huwa tunachagua topic hot ambayo tunasema ni topic ambayo itaweza kuwapa nafasi vijana wetu wa ndani Tanzania kuweza kutoa mawazo. Kwa sababu at the end sisi tunachokitaka ni kuwa na hizo resolutions ambazo mwisho wa siku zinakwenda kutengeneza sera.
Mnakuwa mnajadili kwa Kiingereza, lugha ya Kiingereza, sio?
Hapana, mara nyingi huwa yes,
kwa na watu wa mataifa mengine.
No, kwa pre-activity tunatumia lugha yetu ya Kiswahili. Lakini tunapozungumzia mkutano wenyewe lugha ambayo inatumika ni Kiingereza kwa sababu ina accommodate watu kutoka nchi tofauti tofauti. Yes.
Kuna namna yoyote mnafanya pia ufuatiliaji baada ya mkutano kuisha kwa vijana ambao wameshiriki na kama ni kuendelea kuwafuatilia ili kuweza kufikia yale ambayo mmejiwekea kama malengo?
Yes. Nafikiri siku zote huwaga mara nyingi tunafanya ufuatiliaji, na ukija kuangalia mara nyingi baada ya mkutano hizi resolutions ambazo tunakuwa tunazipata huwa mara nyingi tunashare na wadau mbalimbali, lakini pia serikali, na ndio mara nyingi ndizo zinazokwenda kutengeneza sera za vijana na maeneo mengine, sekta mbalimbali. Yes, na lakini pia kuna ufuatiliaji ambao pia tunaufanya ni tunapata achievements za washiriki ambao wanashiriki, ambapo ukija kuangalia ya ETM tangia mwaka 1997 imeanza kufanyika, na ukija kuangalia viongozi ambao walikuwa ni waanzilishi kina Togolani Balozi, yes, lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao wako serikalini kama kina Jokate na wengineo. Kwa hiyo ni watu ambao pia tumeona ni matunda ambayo yametokana na ushiriki wa baraza hili la vijana. Yes.
Tunaona ni baraza ama ni mkutano ambao inabidi watu wasafiri kwenda Arusha, lakini kuna gharama ambazo zinahitajika na mambo mengi, inabidi mtu kujitoa kweli kweli. Sasa faida yake ni nini? Pengine hebu zungumza na vijana wa Tanzania baada ya akiingia kwenye haya mafunzo, akitoka atakuwa mtu wa namna gani, ama ni faida zipi atakuwa amezipata?
Okay, faida ziko nyingi. Yes, faida ziko nyingi, na ukiangalia faida moja ni vijana wanaopata nafasi hasa kushiriki kwenye zile trainings. Mara nyingi tunatengeneza vijana kupata trainings za masuala ya diplomasia, na ukizungumzia diplomasia ni pana sana, lakini tumejikita zaidi kwenye masuala ya utakuta diplomasia imejikita zaidi kwenye masuala ya uongozi. Kwa hiyo unakuta most of them wanapata ile experience au exposure ya kuweza kukutana na viongozi mbalimbali, kufundishwa namna gani ya masuala ya uongozi, lakini pia hata katika sekta nyingine ambazo kila mwaka waga tunatoa nafasi kuzizungumzia, basi wanakuwa wananufaika kwenye namna moja na nyingine katika kutekeleza yaliyomo kwenye sekta husika. Yes, kwa nafikiri kwenye faida nyingine pia unajua mkutano kama tulivyosema kwamba unawapa nafasi vijana Tanzania kukutana na vijana wengine kutoka nchi mbalimbali kuzungumzia masuala ya mbalimbali ya especially kwenye masuala ya Sustainable Development Goals. Hata kuja kuangalia theme ya mwaka huu inasema Save and Lead for Sustainable Development Goals. Kwanza kajiuliza kwamba yes, tumikia.
Tumikia na uongozi.
Sasa baada ya kusave una jukumu gani la kulifanya kwenye jamii yako au katika eneo unalotoka ili kuweza kuleta impact, I mean positive impact katika utekelezaji wa malengo endelevu kwenye kila nchi.
Sawa sawa. Tumikia na uongoze kwa maendeleo endelevu nchini Tanzania na nchi nyingi ambazo ni nchi ambazo zinaendelea, tofauti na zile nchi ambazo tayari zimeendelea ambazo unakuta idadi ya watu wenye umri mkubwa kwa maana ya umri wa katikati hapo na wazee ni wengi zaidi kuliko vijana. Hizi nchi ambazo zinaendelea idadi kubwa ya wananchi wake ni vijana na kwa sababu tunazungumzia habari ya maendeleo endelevu, hizi nchi ambazo bado hazijaendelea zinahusika zaidi. Vijana wa Umoja wa Mataifa mnafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanatambua nafasi yao katika kuendeleza nchi zao?
Okay. Swali zuri. Kwa upande wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa, tunafanya mengi katika kuwasaidia vijana kuweza kutambua, ikiwemo katika ushiriki na ushirikishwaji wa programu za maendeleo ya jamii ambazo tunazifanya kupitia kwenye sekta tofauti tofauti. Lakini pia kama huu mkutano ambao tunaufanya kila mwaka, inakuwa kijana anakuwa anaamini kwamba mfano kama nimekosa nafasi leo, atatamani mwakani kushiriki. Na yule ambaye ameshiriki leo atapata ile hamasa au kwamba na mimi mwakani, kwa sababu leo nimejifunza hiki ambacho ni special, basi mwakani nita apply tena kwa ajili ya kuongeza kitu zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba tunajaribu kuwatengenezea platforms Za wao kuweza kusimama kwenye majukwaa na kuweza kupata nafasi ya kufahamu especially kwenye masuala opportunity ambazo wao kama vijana wanaweza kufanya. Na mwisho zaidi kwenye hilo labda niweke, unakuta huu mkutano ambao tunaufanya, wanaoandaa ukija kuangalia ni vijana. Tushakuzoea kwenye maana matukio makubwa wanaokaa behind the scene unakuta ni wazee kidogo au umri ambao tayari tunasema wapo katika wametoka katika ile age ya ujana, si ndio? Lakini ukija kuangalia ni mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kimataifa, lakini wanaoandaa sehemu kubwa ni vijana. Huwezi kumkuta mzee ambaye labda yuko behind the scene anafanya nini. Kwa hiyo ni platform yao pia, hata wanaoandaa mara nyingi kunakuwa kuna call of applications, wana apply, wanachaguliwa, then ndio wanakuwa
wenyewe wanaoandaa pia wanaomba.
Nao wenyewe wanaandaa pia wanaomba. Yes.
Sawa sawa.
Tukiwa tunamalizia pia, wito kwa vijana ni upi na ni kwa namna gani kijana sana anaweza akawa pia sehemu ya ushiriki?
Wito kwa vijana, sisi tunawahitaji vijana kuweza kushiriki zaidi kwenye huu mkutano. Lakini pia sio vijana tu peke yao, hata taasisi mbalimbali, mashirika ambayo yanafanya kazi na vijana pia wanaweza wakawa sehemu ya kuweza tukashirikiana nao katika kukamilisha ili baraza la Umoja wa Mataifa tunalifanya.
Ndio.
Yes, na namna ya kuweza kumpa ya kijana kuweza kupata hii platform ni kuweza yeye kujisajili. Nafikiri applications zinafungwa tarehe 6 mwezi wa 3. Kwa hiyo wana nafasi, wanaweza wakapitia tovuti yetu ya UNA, una.tz.or, I mean una dot, I mean una.tz.or, yes, dot org. Wanaweza wakaingia pale, lakini pia wanaweza wakapitia I mean social media platforms. Mfano ukiingia Instagram tunatumia kurasa zenu za mitandao, yes, tunatumia Tanzania Moon, lakini pia UNA TZ.
kurasa zenu za mitandao ya kijamii.
Kwa sasa hivi kama unataka kufahamu zaidi kuhusiana na huu mkutano kivuli wa vijana wa Baraza la Umoja Mataifa, unaweza ukaenda kule. Pia unaweza ukapata hata ile experience miaka ya nyuma ilikuwaje. Wewe mwenyewe utaona na kuenjoy kwamba this time utatamani kuweza kushiriki. Na kikubwa tunakwenda Arusha na itakuwa ni siku 4 kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19, na tunafahamu Arusha ni mji gani. Kwa hiyo tunaamini vijana watafurahia zaidi, na hata ambao wanakuja kutoka nchi za nje pia nao watapata nafasi ya kufurahia zaidi.
Unazungumzia mji mzuri, jiji la mikutano ya kimataifa, unazungumzia Arusha. Kwa hiyo kila la heri, tunatakia kila la heri kwenye mkutano wenu.
Tunashukuru na tunawakaribisha hata nanyi pia.
Asante.
Asante sana Humphrey, tunashukuru sana. Ni mratibu kutoka UNA, asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa. Tunahitimisha hivi kwa sasa, tutarejea baada ya mapumziko.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.